Tukianza na habari hapa za kitaifa, habari kubwa katika gazeti la Habari Leo, ikiwa leo ni Jumamosi ya April 18, 2015, gazeti la Habari Leo likiandika Gwajima apanda kizimbani Kisutu, ashtakiwa kwa kumtusi Kardinali Pengo, pia kuacha silaha mikono isiyo salama. Na hapa katika kuna picha yake ikimwonyesha mchungaji huyo wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima na washtakiwa wenzake wakitoka kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Habari nyingine ambayo imechukua uzito katika magazeti mengi ya leo, wachimbaji wadogo 19 wafia mgodini. Hawa ni wachimbaji wadogo wa dhahabu mkoani Shinyanga maarufu kama Manyani, wamekufa katika machimbo madogo ya Kalole wilayani Kahama baada ya kufukiwa na kifusi usiku wa kuamkia jana. Habari nyingine, ajali tatu vifo 40 ndani ya siku 6 ni baada ya haisi kuwa watu 20 mkoani Mbeya, yazidisha huzuni ya ripoti ya siku 102 ya vifo 969. Habari hii ikiendelea zaidi ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru nalo likiwa lina habari ya Gwajima, lakini habari nyingine, Lukuvi atangaza kiama cha maofisa ardhi, atoa mwezi mmoja kutatua migogoro yote ya ardhi. Ni sekta ya ardhi nchini imetajwa kuwa kinara wa rushwa, ukandamizaji na kudhulumu haki za wanyonge, ikiwemo utakatishaji wa fedha haramu kupitia ardhi. Majonzi tena, ajali ya basi ya 18, wengine 19 wafukiwa na udongo. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Uhuru. Majira hapa lilikuwa limebeba picha hiyo ya baadhi ya miili basi ya watu 18 waliokufa kwenye ajali ya haisi ikiwa imeshatolewa mtoni ilikotumbukia gari hilo. NEC yasema uchaguzi mkuu pale pale. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kuwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 2015 mwaka huu uko pale pale, kwani hakuna sababu za kuahirisha uchaguzi huo. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika majanga tena, ni kuhusiana na ajali hizo mbili ambazo zilitokea jana. Habari nyingine ni ya Askofu Gwajima. Mtanzania nalo lilikuwa lina habari kubwa hiyo na ajali ya vifo ambavyo vilitokea jana, likiandika ni janga. Gari la tumbukia mtoni Mbeya laua 19, kifusi chafukia 19 Shinyanga. Limejaribu kuandika na taarifa nyingine ikiandika kwamba waliokufa kuanzia Januari hadi sasa wafikia 988. Kesi ya tisha za pishana kati ya siku 1 mpaka 19. Hili ni gazeti la Mtanzania. Tugeukie katika kurasa za michezo na burudani. Gazeti Champion mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika Waarabu watakiona cha mnoto, Etoile du Sahel watua na mpishi vyakula kibao, Msuva Ngasa sasa spidi 180, Tambwe ndani ya Van Pluijm atangaza kifo chao mapema. Kila laheri Yanga leo katika uwanja wa Taifa, na dua za Tanzania ndizo zinazohitajika na jitihada uwanjani. Joto la itesa Etoile du Sahel Taifa, joka la vamia uwanja, mechi ya vunjwa. Hili ni gazeti la Champion. Gazeti la Bingwa, piga ua garagaza lazima aliwe. Etoile ikionyesha du Sahel kama kuku hapa anasubiri kuliwa. Mama mtetea David Luiz, Balotelli aongoza kutukanwa. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mtanzania kurasa za michezo likiandika kocha Etoile aingia mitini, Pluijm azinyaka rada zao. Filipo, na magazeti mengi ni habari hizo ambazo zimetawala hii leo kuhusiana na mechi ya leo Etoile du Sahel na Yanga. Magazeti mengi yameandika, kila moja likiwa na kichwa chake cha habari, lakini kikubwa hapa ni kuwaombea dua pamoja na Yanga yenyewe kama Yanga kuonyesha jitihada pale uwanjani. Gazeti la Nipashe, Coutinho arejea uwanjani, Yanga Lipumba akiwaita. Gazeti la Majira, Yanga wawapia Waarabu leo, lakini Simba kuivaa Mbeya City leo bila Okwi.
Gazeti la Uhuru, Plejim anasema aluta continue. Etoile mdomoni mwa Yanga, wachezaji kufia uwanjani. Yanga aitega Yaya aitega Mansiri. Lakini tunakamilisha dondoo za magazeti kwa gazeti hili la Habari Leo. Wapigwe tu hao Etoile. Simba Azam ukilala umeliwa. Huku Chelsea United kule Arsenal FA. Nam Philip Cyprian, haya ndio yaliyoandikwa katika magazeti yetu ya leo kuhusiana na Yanga pamoja na Etoile du Sahel. Ni kuwaombea Yanga kama anavyosisitiza Philip Cyprian, na vile vile jitihada uwanjani zinahitajika zaidi, wanapeperusha bendera ya taifa. Philip,
Naam, asante sana Asha kwa muktasari huo, na nimecheka sana picha hiyo ya bingwa hapo, hiyo ya kuna kitoweo kwa juu, unaweza
kuna kuku amemchora pale, yani
watu labda hawakutilia umakini kidogo, wangewekewa waone na jinsi ambavyo kocha wa Yanga anavyonyosha kidole kama vile kufanya maelekezo, lakini kumbe ananyoshea kwa kitoweo kile pale, kama ambavyo kabla ya hicho hapo unaweza ukakiona kitoweo wachezaji wote, kumbe ni namna ya watu graphic designer wanasema wabunifu hawa.
Wabunifu.
Yani inawezekana hii ikawa ni kama mpira lakini umebadilishwa ukawa kama kitoweo, kwa hiyo ni ubunifu.
Ni kitoweo hiki cha kuku, yani wanafananisha kama kuku. Kwa hiyo sasa yani Yanga wakae mkao wa kula waweze kula hiki kitoweo.
Wakile.